Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, mida hii tuko hapa airport jijini Dar es Salaam. Kama alivyokuambia, Van Vicker anaingia leo na ni kwa ajili ya birthday gala ya mwanadada Wema Sepetu. Kama unakumbuka walifanya filamu ya pamoja na filamu hii itazinduliwa siku hiyo ya birthday. Hapo nazungumzia ni tarehe 28, yani kesho. Na mbele yangu utawaona wakati wanaingia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya yote ya yote. Mengi zaidi tumezungumza naye Wema Sepetu jana, exclusive interview, na kama ulivyoiona amefunguka mengi sana kuhusu Van Vicker, amemsubiria kwa muda mrefu mpaka kuja kwake huku ni surprise, ni surprise. Kwa hiyo tukae tuangalie hii movie na mambo mengine yote ambayo yatatokea.
Tulikuwa kuna time tunagombana, I would be like, "Van, unajua we're wasting time, muda unaenda, yani these people have been waiting, I've been waiting. I mean, I'm putting myself in my fans and your fans' position. Yani lazima tuwafikirie. Hii movie imekaa sasa hivi 3 years, unaona? Yani it's about time tuitoe." Kwa na yeye pia, "Okay Wema, sawa," anakwambia hichi, then inatokea vingine. So kuna time tunagombana kweli, yani, and I would not talk to him, lakini hivyo, yeah.
Wewe na Van Vicker sasa, unajua kuna ule ushikaji, urafiki, lakini kuna yule ambao unaingia ndani kasa mkoje sasa wewe na Van Vicker sasa? Tukisema tuwazungumzie sasa.
Well, me na Van Vicker, we are very good friends. Tokea nimefika, kwa sababu nakumbuka mimi ndo niliye approach Van Vicker kufanya movie. And it was 3 years ago. Nilimtext kwenye DM. And I never even, I mean, I never expected kwamba ange reply. Kwa nilimtext tu nikamwambia, "Hey Van, this is Wema. I'm an actress from Tanzania and I would really like to do a collaboration with you." So I remember after like 1 hour, akai reply ile DM yangu. And he was like, "Okay, I'm very, very interested. This is my number. You can call me and we'll talk about it." Kwa hiyo nikampigia simu right there and we talked. Nikamwambia I have, and I mean, I have a very like, I'm very interested in wanting to do a collaboration with you. So if you're willing, mimi sitaki tufanye huku kwa sababu I want to now start going international, kidogo kidogo, kwa sababu the local business sawa, it's not like I'm not doing it, lakini at least ukishaanza collaborations na nchi nyingine, then you move a step further. So I was like, I am willing to come there and we can do this project, nini hivyo. Akanambia kama ingekuwa sijafanya nini projects zangu hapa katikati, ningesema tufanye 50-50, lakini since nimeshafanya investment na nini, let's just tui cut into half. Wewe utafanya 70, mimi nitafanya 30. I mean, mimi nitafanya 30. Basi nikamwambia mimi hata 100% mimi nitatoa. It's okay. Me, I just want to have a movie with you. I know itanipeleka mbali. Basi then from there we took it. I mean, we were serious and I took the flight kaenda Ghana. Tumekaa Ghana kama 3 weeks. I did the movie, nikarudi. So from the time tumeanza kuongea, he's a very, very friendly person. Yani he's very friendly, he's a very good person, he's good-hearted. And tuka click tu kama marafiki and we've been friends ever since. Yani hata hapa katikati tunagombana kwa sababu ya kazi na nini, tutanuniana, lakini ndo hivyo. Yeah, we good.